Ikiwa ni juma na wiki lingine ambapo radha tamu ya burudani hapa nazungumzia Belada inazidi kwenda mbele zaidi, picha tamu kwelikweli ya Kituruki. Uzuri kwamba uko na mtoto Mamushka the Viper, MAPI DJ Supernatural Voice, basi anafanya inazidi kukaa poa zaidi, na hiki ni hatua bora zaidi, hatua ya 28 ya Belada. Basi karibu sana, endelea kunicheki kwa nambari yangu ya kibusiness, nambari ya kibiashara ya 0713 098636 au 0621 443 440 kwa ajili ya huduma bora zaidi. Mambo yanazidi kuwa ni ya moto kwelikweli na yanataradi vyema kina mama. Shukrani na karibu sana yesa kibabe zaidi. Basi ni katika hatua ya 28 Simberada, niko taabani, niko katika matatizo, I am in trouble. Yes, burudani iliishia hapa ambapo alikuwepo yuko Azam, Azam pamoja na Leila na Bwana Cactus alikuwa anaendelea kuwatafuta taratibu na wafukuzi, sio kwamba wako mbali sana. Azam aliamua kuchukua njia ya kulia. Bahati nzuri akina Cactus hakuweza kuwaona, hivyo ikawa rahisi.
Azam nereye
Akamwambia Azam, unafanya nini? Amesema nakupeleka mahala ambapo ni salama zaidi. Sehemu salama wapi tena?
Demeye çalışıyorsunuz?
Haya, tunarudi huku Sherifu na mama yake Leila wanajibizana kweli kweli.
Neden umursadın?
Anasema ujinga gani unazungumza tena?
Yapamayacağım.
Eh? Sikubaliana na huo ujinga unaozungumza. Nimenyamaza. Ewe Naren, hebu nyamaza basi.
Konu.
Anasema ndo unazungumza ujinga.
Şerife.
Anasema basi nyamaza. Ninyamaze vipi? Umsikie anachozungumza?
Hadi yürü.
Ah, zungumza tuondoke. Basi subiri, unaenda wapi? Niache bwana, niache niende. Yeye anacheka kweli kweli Naren.
Acaba?
Sasa unasubiria nini? Si uende tu.
Neye çağırdık?
Ukwende. Kwa kifupi, mwanamama Naren pamoja na Sherifu hawaelewani kabisa.
Aa, yürü herif.
Anasema mwangalie, mtoto wako anamganda tu mwanangu, unasubiria nini? Lakini wakati wazazi wanagombana, watoto wako.
Burası neresi geldik?
Şu anda yerdeyiz.
Hii ni nyumba ya siri, ni nyumba ya siri ya bwana Azam Kamba. Utaweza kuijua vizuri zaidi pindi ninavyozidi kuitafsiri picha. Yes. Leila kaletwa hapa bila kujua mahala hapa ni wapi, lakini Azam anapafahamu vizuri sana. Hii ni geto lake. Kumbuka kwamba alikuwa ni askari pia. Anasema hapa wapi lakini? Akamwambia hapa ni sehemu salama. Kulikuwa na zile taa za chemli unazijua eh? Ulikuwa hiyo unasafisha, mama anasafisha kwa jivu na ole wako. Ukivunja hiyo ni bora uvunjike wewe. Haya, kawasha taa ya kwanza. Hakuna umeme. Leila yuko na mashaka mashaka hivi. Leila yuko na mashaka. Lakini Azam anaonekana yuko comfortable kabisa kwamba sehemu hii anaifahamu vyema sana. Hii sehemu yeye si mgeni. Anazidi kuwasha taa anazisambaza nyumba nzima, kitu ambacho kinamshangaza pia Leila. Kisha anaangalia usalama nje, kama kuko salama, anagundua kwamba kuko bie.
Nasılsınız?
Anasema ina maana hutowasha umeme? Taa hutowasha?
Yanmıyor.
Akamwambia taa hazifanyi kazi.
Arızalı.
Taa kwa bahati mbaya hazifanyi kazi. Sasa kwetu hapo nyumba ya giza tunafanya nini?
Kayın
Sehemu ya giza kama hii. Akamwambia unasemaje?
Sen karanlık bakıyorsun.
Kwa hiyo unaogopa giza?
Ne alaka?
Hapana, mimi maana yangu si kwamba naogopa giza.
Yani daha önce
Ila namaanisha kwamba nitakaje kwenye giza na sehemu kama hii na mwanaume? Ndio kitu ambacho namaanisha, siwezi kukaa na mwanaume kwenye giza.
adamla kal.
Bir adam derken biz tanışma.
Amesema mtu usiyemjua, na maana mimi unijui?
Bir daha mı tanıtayım kendimi?
Eh? Au nijitambulishe tena?
Biliyorum.
Hapana.
Azam.
Nakujua kwamba unaitwa Azam. Kama sawa, na mimi nakujua Leila.
Siz de Leyla.
Sasa unasemaje kwamba utakaa na mwanaume usiyemjua? Tunafahamiana.
Sizi bizi bıraksak mı artık?
Basi wacha nikuache tu. So, okay sawa.
Bana uyar.
Inafaa.
Azam.
Akamwambia Azam, asante.
Ben de
Na mimi asante pia.
Sen ne için teşekkür ederim?
Unashukuru kwa ajili ya nini?
en bana
Angalau umekaa na mwanaume usiyemjua, kwa sababu umesema unifahamu na umenishukuru, ni kitu ambacho nakushukuru pia.
da suçlayabilir.
Asante. Asante kwa jambo hilo.
Pardon ya.
Akaambia samahani, naomba unisamee.
Çok özür
Nisamee Azam.
Ya yaşadıklarım ağır geldi.
Anasema kwa yote ambayo tumepitia nilikuwa nimechanganyikiwa tu.
Bullak.
I'm sorry.
Ama
Samahani.
çok teşekkür ederim.
Asante kwa kuniokoa.
Vardığın için.
Asante kwa kuja nyuma yangu, maana bila kuja kwako mambo yangekuwa ni magumu zaidi.
Gelmeseydim peşim.
Yaani kama usingenifuata sijui ingekuwaje.
Tamam.
Akaambia sawa, hakuna shida.
Hakuna tatizo.
Aklına.
Usifikirie mambo mabaya. Usijitabilie mambo mabaya. Kila kitu kiko sawa sasa hivi.
Gel.
Haya, njoo kae chini. Karibu kae hapa. Ni nyumba ambayo iko katikati ya msitu na ni kama vile imetelekezwa hivi, lakini Azam hapa ni kama nyumbani. Ona mambo jinsi yalivyokuwa haya. Basi walikaa chini.
Leyla.
Akamwambia Leila, hebu naomba uniambie,
Hadi anlat. Kim bu seni takip eden adam?
hawa watu ni wakina nani wanaokufuatilia?
Niye senin peşindeler?
Na kwa nini wanakufuata?
İstiyorlar seni.
Wanataka nini kutoka kwako?
Azam, bunları sonra konuş.
Azam, tunaweza tukalizungumzia baadaye hili.
Hiçbir şey anlatacak halim yok.
Siko sawa kwa kweli, siko tayari kusema chochote kwa sasa hivi.
Bir daha tamam.
Akasema okay, kwa mara nyingine tena nakukubalia.
Sana hiçbir şey sor.
Sitaki kukuuliza chochote usiku wa leo, lakini utakapojisikia kwamba uko tayari kuniambia kila kitu, basi wewe niambie.
Sen kendini hazır hisset.
Azam hakutaka kumfosi, alimpa uhuru.
Kaybettiniz değil mi?
Sasa Kagdasi yuko na watu wake hapa, akamwambia subiri kwanza. Hawa watu wampotelea wapi? Ina maana ameingia chini ya ardhi au? Akaambia watafute, lazima tuwapate. Amesema okay. Sasa hebu tujaribu kwenda mbele zaidi pengine. Leila aliweza kupata wasaa wa kuzunguka katika hii nyumba na anaweza kuona picha ya Azam akiwa yuko na mwanamke. Huyu ni mchumba wake na Azam ambaye aliweza kuuliwa. Aliuawa mbele ya macho yake. Leila anaangalia, alikuwa ni binti mrembo kweli kweli, ni mzuri. Kwa hiyo anagundua kwamba Azam yuko na mpenzi. Anapata jibu kwamba Azam yuko na mpenzi. Aliendelea kuzunguka hapa na pale, ghafla nyumba inafunguliwa na shtuka. Oh, Azam, umenishtua. Amesema usiogope, ni mimi hapa.
Ne korkacağım?
Unaogopa nini? Amesema hapana, sio kwamba nimeogopa, ila tu kwamba nimeshtuka. Okay, alikuwa ameenda kuchukua kuni kwa ajili ya kuwasha moto kwa ajili ya joto, maana huku milimani kuna baridi sana.
Of, yandı değil mi?
Sasa ni vizuri kwa kuweza kuwasha moto angalau kidogo tunapata kajoto fulani. Bado Leila hana amani sana kuwa hususan kuwa katika nyumba kama hii na mwanaume.
Kahvemiz hazır.
Akaambia nahisi kahawa yetu itakuwa iko tayari. Kahawa?
Ne kahvesi ya?
Kahawa gani tena? Huu ni wakati wa kunywa kahawa?
Her zaman.
Akaambia daima kahawa haina wakati, muda wote tunakunywa tu. Kaa chini. Leila alisogea karibu na Azam tayari kwa ajili ya kupata kahawa. Amesema Mungu aibariki mikono yako. Naona unatengeneza kahawa. Basi vikombe vyao vya bati hivi bana. Akamiminia kahawa huku, kisha akajiminia naye pia Azam. Kahawa ilikuwa iko na harufu nzuri. Moja kati ya sifa ya Azam ni mpishi mzuri sana. Hata kule kwenye Love and Secret ilikuwa na hivyo hivyo. Leila anafurahia ladha tamu ya kahawa.
Kahve de güzel.
Anamwambia kahawa pia ni nzuri.
Güzel yapıyorsun.
Labda niseme kitu kimoja.
Tam ideal erkek tipisin.
Mwanamke wako ana bahati sana.
Şaşkın.
Unanishangaza.
Bir şey mi söyledin bana?
Unaongelea kuhusu nini?
O kızın senden hoşlanması çok normal.
Ni kawaida kwa msichana ambaye uliyekuwa naye kukupenda.
Ne diye atla?
Msichana gani mbona unazungumzia tena? Mbona sikuelewi? Unazungumzia kuhusu nini?
Boş ver.
Basi usijali, tuache. Lakini anazungumzia ile picha ambayo aliiona pale. Anasema unaonekana ni wa ajabu sana.
Acaba tuhaf olan?
Kipi cha ajabu? Amesema angalia, tazama.
Dün bir rüya gördüm.
Jana nilikuwa nimeota ndoto.
Bizim ev yanıyor.
Katika ndoto yangu nilikuwa naota nyumba yetu inateketea kwa moto. Moto ulikuwa mkubwa sana. Sikuweza kupumua kutokana na moshi uliokuwa umejazana katika ile nyumba. Nilikuwa nikiomba msaada, lakini kabla sijafa kuna mkono ulikuja ukanishika na kunipa msaada.
Görmedim.
Sikumuona ni nani alinishika ule mkono. Sikuona sura yake, lakini akili yangu iliniambia kwamba ni wewe.
Ama sen oldun
Akili yangu iliniambia kwamba ni wewe uliweza kuniokoa.
beni. Yani rüyada tuhaf bir his.
Yaani ni kitu cha kushangaza. Hisia za kwenye ndoto nilizokuwa nazo ni kama vile yalikuwa ni maisha ya kweli.
Peşimden beni kurtarman.
Lakini naona na kweli leo imetokea, umekuja nyuma yangu na kuniokoa katika janga kama hili.
Rüya kız.
Akasema hiyo ndoto yako inavutia, ni nzuri, na inastaajabisha pia. Azam. Akasema nadhani wewe ni mtu mzuri sana.
Gerçekten iyi bir insan.
Wewe ni mtu mwema usiyekuwa na mabaya yote.
Yani hiç olmadı böyle.
Kwa hiyo haijawahi kutokea sisi na majirani tukakaa pamoja kidogo.
Komşu olmadı.
Akasema hapana, haifai kabisa sisi kukaa pamoja.
Senin hatuna suç ben.
Anasema basi uondoke, unasubiri. Kosa langu mimi ilikuwa kualika kuja kula chakula hapa.
Şırsan
Mnakuja kula chakula alafu mnaanza kuongea maneno ya ovyo ovyo tena.
sen
Sasa wanaogombana hapa kumbuka ni wanawake na wanaume wana kazi ya kugombelezea. Akamwambia nyamaza.
Sinirlerini hepten gevşet.
Kaa kimya, wewe kaa kimya.
Kusura bakmayın.
Akasema jamani, naomba tusamehe. Ah, tumepokea samahani. Samahani, unaomba samahani tumefanya kosa gani?
kusur herif
Hakuna kosa tulilofanya samahani, unaomba nini? Hatujakosea.
Narin.
Anasema Nalin, hebu tulia basi.
Yaz.
haber Ay şimdi artık hatun.
Una shida gani? Mimi nimefanya kosa gani? Mimi sijafanya kosa lolote. Yeye ndo alianza kuniita mikichaa.
Ay çok sen.
Sasa basi jamani. Hasa ilikuwa ni jambo la busara tu.
Hanım, hadi diyoruz.
Sasa jamani, wanawake hebu tulieni basi.
İyice biz müsaade.
Jamani, mimi naona pengine naomba niombe ruhusa tuweze kwenda. Basi mmeruhusiwa jamani.
Yürü hadi.
Unaomba ruhusa nini tuondoke bwana? Hatuende nayo huko.
Sen biraz sakin olsana.
Sasa hivi kwa nini wewe wasindikize wageni wako huko bwana?
Ay sen hadi git
Wasindikize, nenda nenda kwa wasindikize.
Şerife.
Ona bwana, sasa hivi kwa nini utulii? Mdomo wako kila wakati unapenda kuzungumza tu.
Hiç bilmiyorum. Dedi kadın.
Hujaona choanza kuzungumza. Yeye ndo alianza kuniita mjinga.
dedim. Verdim.
Ne zaman?
Aita sasa kwa nini uendelee? Sasa ushaanza pia wewe. Kitu gani ambacho uelewi? Wanagombana mtu na mke wake, baba yake Azam na mama yake Azam. Typhoon alikuja kuwasindikiza wageni, kuwatoa hapa. Bas, huku tunarudi msituni ambako yuko Leila pamoja na Azam. Anaiangalia ile picha.
Senin hayatında birisi yok mu?
Anasema kuna mtu yote katika maisha yako? Akasema hapana. Hauna mtu katika maisha yako.
Olmayacaktı.
Na haitakuja kutokea. Alisema hakuna na haitakuja kutokea.
Bu kız.
Akaza basi, yule msichana pale ni nani? Yule msichana kwenye picha pale ni nani kama hauna mahusiano na mtu mwingine yote? Bana, majibu kamili tunayapata katika episode inayofuata. Mambo ni ya moto kweli kweli na yanataradi vyema kinoma noma. Shukran na karibu sana. Yesa kibabe zaidi.